Ikiwa mtu ataandika maandishi, yale maandishi yakapigwa picha, ile picha tutasema haya maandishi ni mfano wa haya maandishi, au tutasema haya maandishi ndo haya haya. Mimi hapa na rekodi taswirul video, nachukua video hii. Video akija mtu kuiona kisha akaniona na mimi, je, atasema kwamba huyu aliyekuwa kwenye video ni mfano wa huyu, hichi kiumbe hichi ni mfano wa kiumbe hichi, au atasema huyu aliyekuwepo kwenye video hii ndo huyo huyo? Atasemaje? Hii video mtu akija kuiona na akaja kuniona mimi, atasema kiumbe hichi ndo hichi, au atasema hichi ni mfano wa hichi? Bilhaqiqa atasema huyu ndo huyu. Kwa hiyo hakuna ndani yake kuunda wala kutengeneza kitu kinachofanana na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kile kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, ile ile khalqullah, ile ile taswirullah, ile ile ndio ambayo imenukuliwa na kuhifadhiwa na kurekodiwa. Kwa hiyo wao kwa ufahamu wao wakaona taswirul photography haingii kwenye illatun nahi, na kama ikiwa haingii kwenye illatun nahi kulingana na qawaid wa usulu shar'i, basi taswir photography sio haramu. Hii ndio khilafu iliyokuwepo. Wote wanakubaliana kwamba nas inaharamisha taswir, na wote wanakubali kwamba taswir ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha, isipokuwa Mtume ameambatanisha na nahi, na kulingana na qawaid wa usulu shar'i, siku zote hukumu inaambatana na illa, hukumu hiyo inathibitishwa illa hiyo ikiwepo, na haitothibitishwa illa hiyo ikiwa haipo. Tukija kwenye masala ya taswir photography, wengine wakaona wakafahamu, baadhi ya maulama katika wale wenye kuharamisha, kuna ambao kama tulivyoeleza wameharamisha moja kwa moja kwa kuangalia ule ujumla wa matamko, muda wa kuwa hii yusamma taswira ni haramu, bila kujali, bila kuangalia illa. Hawakuangalia illa nahi, wao wameangalia ujumla wa matamko. Kwa hiyo kwa msimamo wao, hata huko baadaye ikiwa itazuka taswiri nyingine, muda wa kuwa yusamma taswira kwa ujumla wa ahadith na alfadh za Mtume sallallahu alayhi wasallam zitakuwa ni haramu kwa msimamo wao. Lakini wengine wakasema kulingana na qawaid wa usulu shar'i ambazo ni qawaid maqbula mutarida, zinafahamika kabisa. Qawaidi hizi zinatutaka hukumu ikiambatana na illa, hukumu hiyo hatusemi kwamba inaingia mpaka illa hiyo ikiwepo. Kwa hiyo hawa wakafahamu kwamba taswira photography kwa kuwa haina illa ya mudahatu khalqillah haitoingia, kama vile ambavyo kuna wengine walioharamisha wamefahamu kwamba taswira photography ndani yake kuna ashaddu mudahatan li khalqillah, mudaha ndio ipo zaidi. Kwa hiyo hii ndio inastahili zaidi kuharamishwa kuliko ile taswiri ya naht wa rasm. Wao wakasema hivyo, wakafahamu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hii majali sasa Mtume kashamaliza, kataja hukumu, kabadilisha na illa, kashamaliza. Sasa je, aina hii ya taswiri inaingia au haingii? Hiyo ni majali ya maulama. Sasa inaingia kwenye nahi au haingii? Hiyo ni majali ya maulama, ni majali ya maulama kuleta fahamu zao na jitihada zao. Sasa wewe ukija ukaona ukakinaika ukaridhika na maelezo ya wale wenye kuharamisha wanaodai na wanaosema kwamba taswiri photography ndio kuna ashaddu mudahatan li khalqillah, kwa sababu ni kile kile ni kinafanana moja kwa moja, wakatoa maelezo hayo, wakataja vitabu vyao na maelezo yao, ukaridhika na ukakinaika na maelezo hayo, sawa, ni maukifu yako, tetea maukifu yako, bainisha. Na wengine wao wakaona maneno yenye kuingia akilini zaidi ni hawa wanaosema kwamba taswiri photography haingii katika mudahat li khalqillah, kuunda na kutengeneza kitu ambacho kinafanana na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wakafahamu hivi. Sasa haya hivi ndo masail yanavyoelezwa kisomi, hivi ndo masail yanavyoelezwa kielimu. Ama kudai tu kwamba hawa khalafu nafsan sariha na wamekhalifu nafsan sariha, alafu ukashindwa kutoa maelezo ya kielimu na ya kisomi, inakuwa si sawa sawa. Na maelezo haya ya kisomi fadhila zake hazirejei kwetu sisi, hapana, ni maelezo ambayo yametajwa na maulama fi kutubihi, katika vitabu vyao. Hakuna kitu kipi hapa. Sisi haya tumeyasoma kutoka kwa walimu zetu, mashehe zetu, wakiyanukuu kutoka kwa maulama ndani ya vitabu vyao. Sisi kazi yetu ni kukusanya na kuwasilisha, hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo haya ndio maelezo ambayo yanatakiwa watu wabainishiwe na waelezwe, na kila mmoja ana haki ya kufuata ufahamu wake, kwa sababu khilafu iliyokuwepo ni katika taswira fotografi.
Je, inaingia katika illatun nahi tuiharamishe kama aina zingine za taswir au tusiharamishe? Na wala hakuna mukhalafatu nafsi hapa. Mukhalafatu nafsi ingekuwa ni pale ambapo maulama wangehalalisha at-taswir al-mudahi li khalqillah, yani hawa maulama hawa wangehalalisha taswiri ambayo inafanana na uumbaji wa Allah subhanahu, ndani yake kuna kuunda na kutengeneza kitu ambacho kinafanana na uumbaji wa Allah subhanahu, tungesema hapa wamekhalifu nas. Lakini wao wamekuja kutofautiana katika je, taswiri hii ya picha za photography inaingia kwenye maana nahi, kwenye illatu nahi au haingii? Hakuna mukhalafatu nafsi hapa. Haya ndio maelezo ya sawasawa, na watu wasomeshwe na watu wajue maelezo haya. Ama ad-da'awat mujarrada, ama madai tu matupu, madai hayo la qimata laha wala yultafatu ilayha, hayana qima wala hayazingatiwi, kwa sababu kwa ufahamu wako ukisema kwamba hawa maulama wanaohalalisha at-taswir photography khalafu an-nas, wamekhalifu nas, sisi pia tunaweza kusema kwamba wewe ndio ambaye umekhalifu nasi, wewe ndio ambaye umekhalifu nasi. Kwa nini? Kwa sababu nusus zinaeleza uharamu wa at-taswir al-mudahi li khalqillah, taswir ambayo ndani yake kuna khalq, kuna ijad, kutengeneza kitu ambacho kinafanana na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye taswiri hakuna, taswiri photography hakuna hilo. Wewe unadai taswiri photography ni haramu, hali ya kuwa sio taswiri aliyoharamisha Mtume. Mtume kaharamisha taswiri ambayo ndani yake kuna mudahatu khalqillah. Kwa hiyo wewe ndio ambaye umekhalifu nas, wewe ndio ambaye khalafta nas kwa ufahamu wako wewe, kwa sababu tukiangalia nusus za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja hukumu ya tahrim ma'a al-illa, illa yenyewe mudahatu khalqillah. Taswiri photography haina illa hiyo sehemu yoyote katika illa hiyo. Wewe unasema ni haram, maana yake wewe ndio umekhalifu nas. Kwa hiyo da'wat mujarrada, madai tu matupu haya tumesema la qimata laha wala yultafat ilayha, hayana qima wala hayaelekewi. Na hapa kuna nukta. Nukta yenyewe, maneno haya ameyasema imma anajua au hajui, na sisi tunamdhania kheri ndugu yetu kwamba maneno haya yamemtoka bila kujijua. Ni kalamun khatir, ni maneno khatir kusema maulamaa ambao wao wameandika vitabu, wanaulizwa maswali, wanaulizwa fatawa mbalimbali, wanajibu, wanajua hii fatwa nienda kufanyia kazi na Waislamu. Kusema kwamba hawa wamekhalifu nafsi, una maana gani? Unajua kwa maneno haya ni maneno hatari. Unajua kwa maneno haya yanashusha hadhi na makana ya ulama, nafasi na ile hadhi ya maulama. Mfano, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa swali akasema, mwanzo alikuwa anaona tahrim ya taswir photography, mwanzo alikuwa anaona kwamba ni haramu. Kwenye maneno yake mengine na klipu yake nyingine akasema, akaja kutawakaf, akatawakaf, kisha baadaye akahalalisha lihaja na maslahi na manufaa al-amma, kama vile manufaa ya kueneza dini. Hebu angalia hizi mawaqif za Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala zinaashiria dirasa aliyoifanya qayima Sheikh Ibn Baz. Mwanzo alikuwa ni haramu, baadaye akatawakaf, baadaye akahalalisha kwa haja. Kwa hiyo hakuropoka tu, hakupayuka Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, amefuatilia mambo, ndio maana akapita katika hali mawaqif mpaka mwisho akahalalisha kwa haja. Kisha anakuja mtu kutoka huko hajulikani yuko wapi, anakuja kumsemea na kumkosoa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Huku ni kushusha makana na hadhi ya maulama. Kisa tu kashika maukifu yake, mashiko yake, anaona kwamba wengine hawako sawa, wanachuoni anawashusha hadhi zao, anashusha nafasi zao. Haya ni maneno ya hatari. Nukta hii inatakiwa izingatiwe, ima anajua au hajui, lakini tunamdhania kheri, maneno hayo yamtoka bila yeye kujijua, ndani yake kuna kushusha makana na hadhi za maulama. Sheikh Ibn Uthaymeen hakuhalalisha tu kiholela, ameangalia masala, ameyadurusu. Na hii ndo sifa na sha'nu ulama, hawatoi tu fatwa kudugusa kiholela kwamba mtu amekaa kwenye arika Kwenye sofa lake anatoka kuna maneno baada ya kushiba. Hapana, maulama hawako hivyo. Maulama wana nidhamu, wanajua nafasi ya dini hii na kuwa maneno yao yanafanyiwa kazi na Waislamu. Kwa maneno haya hayawezi kutokwa kwenye kinywa cha almuslim almu'min mwenye kujua dini yake, fadlan ani dai as-salafi, sikwambii dai as-salafi. Kwa hiyo kama kuna sehemu inatakiwa irekebishwe, sehemu hii ndugu yetu aje rekebishe, sababu ndani yake kuna harufu mbaya ya kuwakosoa na kuwakosea heshima alulama rahimahumullah. Hilo ni jawabu la kwanza katika kuzungumzia hoja yake hiyo na pointi yake hiyo ya kudai kwamba wale ambao wanahalalisha at-taswir al-fotografi khalafu an-nass, kwamba wamekhalifu nas. Ni jawabu la at-tafsil kama tafsil na uchanganuzi na ufafanuzi ambao tumeueleza. Aljawabu thani, jawabu la pili tumesema ni kwa almithali. Jawabu la pili ni kwa almithali, kwa kutaja mfano. Mfano huu utaweka wazi kuwa masala hii ya at-taswir fotografi khilafu yake ni khilafu sa'iq na ni mas'alatun ijtihadiyya, na fahamu za maulama zinakubalika ndani yake. Mifano ni mingi kutoka kwa masahaba ridwanullahi alayhi katika yale ambayo wanachuoni wametofautiana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ma kana yunkiru alayhim fima fihi ijtihadu min almasail. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawakemei masahaba katika almasail ambayo ndani yake kuna khilafu saigh, ndani yake kuna jitihada. Mfano uliokuwa wazi katika hili ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-ahzab, Mtume alisema yawm al-ahzab, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha. Angalia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa fi Bani Quraidha, isipokuwa kwa Bani Quraidha. Maneno haya ni nasun sarih, haitamili isipokuwa maana wahidan, isipokuwa maana moja, kwamba asiswali yoyote alasiri isipokuwa fi Bani Quraidha. Anasema Ibn Umar, anasimulia, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, la nusalli al-asra hatta na'tiyaha. Waqala ba'dhum bal nusalli lam yurid minna dhalika la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataja maneno haya, asiswali yoyote miongoni mwenu alasiri isipokuwa fi Bani Quraidha. Swala ya alasiri na wakati wa alasiri ukawakuta wakiwa fi tariq, alasiri ikawakuta wakiwa njiani. Masahaba ridwanullahi alayhi wakatofautiana makundi mawili. Ndio anasimulia Ibn Umar, faqala ba'dhu, wakasema baadhi yao baada ya kuwa wakati wa alasiri umewakuta fi tariq, katikati ya njia, kabla ya kufika Bani Quraidha, na Mtume kashasema la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha. Baadhi yao wakasema la nusalli al-asra hatta natiyaha, sisi hatuswali alasiri mpaka natiyaha, mpaka tufike Bani Quraidha. Nini maana yake? Maana yake hawa wakachukua dhahir an-nas, dhahiri ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu yoyote asisali alasiri kwa namna yoyote na kwa hali yoyote isipokuwa fi Bani Quraidha. Wakazingatia dhahiri ya nas, wakasema sisi hatuswali alasiri mpaka tufike Bani Quraidha, hata kama ikiwa wakati alasiri utatoka. Wakafanya hivi. Waqala ba'dhu, baadhi yao wakasema bal nusalli, bali sisi tunaswali alasiri, bali sisi tunaswali alasiri. Lam yurid minna dhalik, Mtume hajakusudia hivyo kwamba swala ikitukuta njiani basi tuicheleweshe hata kama ikiwa wakati utatupita, sisi tusiswali mpaka pia. Mtume hajakusudia hivyo. Muradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-israa fil mashi, tufanye haraka kutembea, tufanye haraka katika mwendo ili alasiri itukute Bani Quraidha. Lakini muda wa kuwa Allah amekadiria imetukuta njiani, basi tunaswali. Wakafanya jam'an baina al-adilla, kwa sababu Allah anasema inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta.
Sasa kwa ufahamu wa ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka, kwa ufahamu wake hili kundi la pili wamekhalifu nas. Kwa ufahamu wake hili kundi la pili ambalo limeswali njiani na Mtume akasema la yusalliyan ahadu al-asra illa fi Bani Quraidha, kwa ufahamu wake na msimamo wake kwamba hawa kundi la pili wamekhalifu nafsi kwa ufahamu wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifa amalahu, vipi aliwapa muamala hawa masahaba ridwanullahi alayhim? Anasema Ibn Umar, anasimulia fadhukira dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallama falam yu'annif wahidan minhum. Angalia muamala wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba wake, kwa sababu ni masala ambayo fihi ijtihadun, ndani yake kuna ijtihad, wal khilafu fiha sa'igh, na khilafu ndani yake inazingatiwa. Mtume alipotajiwa kutofautiana kwao hao masahaba katika kule kuifahamu nafsi yake, maneno yake, akasema falam yu'annif wahidan minhum. Mtume alipotajiwa hakumfanyia ukali, hakumfanyia inkar yoyote miongoni mwao, kwa sababu ni masala ijtihadi. Haya yanatokea Mtume sallallahu alayhi wasallam hadhir bainahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko baina yao, yupo katika migongo yao, imetokea masahaba. Ndio hivyo hivyo masala hii at-taswiru al-fotografi, wanawachuoni wote wanakubali hukumu ya tahrimu at-taswir, lakini kwa kuwa hii dalili imeambatana na illa na makusudio ya ashari anapotaja illa, anapotaja hukumu akiambatanisha na illa, maana yake alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, ithbatan wa nafya. Na hilo ni katika maqasidu shar'i, maqasidu hadhihi sharia rahmatan min Allah, ni rahma na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa hii tahrimu ya taswira alfotografi ilivyokuja na illa, maana yake tunaangalia sasa ile taswira ambayo itaingia kwenye illa hii ambayo ni mudahatu khalqillah, taswira hiyo ni haram bila shaka. Lakini taswira ambayo haitoingia kwenye mudahatu khalqillah, hiyo ni halali. Wanawachuoni wakatofautiana kwenye masala hii, mas'alatun haditha, wakatofautiana kwenye masala hii, mas'alatun haditha ya at-taswir al-fotografi, masala iliyozuka katika zama hizi, taswiri hizi inakuwa kwa kamera na mfano wake, hivi vifaa vya kisasa. Je, taswiri hii yantabiqu alayhi hadhihi al-illa, inaingiliwa na illa hii kwamba ndani yake kuna mudahatu khalqillah? Wengine wakaona ndani yake kuna ashaddu mudahata, wakaingiza wakaizingatia ni katika taswiri muharram kwa sababu imeingia katika illa. Wengine wakafahamu hapana, wale wamefahamu, hao pia wa mwanzo walioingiza wamefahamu, ni fahamu zao. Mtume kaeleza hukumu na illa. Je, hii taswiri iliyozuka hivi sasa haikuwepo kipindi cha Mtume wala masahaba. Hii taswiri iliyozuka hivi sasa fi hadha al-asr ambayo imetofautiana fuqaha al-muasirun, je, inaingia kwenye illa au haingii kwenye illa? Wakafahamu wengine kwamba hii inaingia tena ashaddu mudahatan khalqillah, wakasema ni haram. Wengine wakasema, wakafahamu kama walivyofahamu wale kwamba inaingia, na wengine wakafahamu kwamba hii haingii. Kwa hiyo sisi tunakuja kuangalia maneno ya maulama na wenye kurejea wao, tukiangalia kwenye majali hii ambayo ni majali ya ufahamu wao na jitihada zao, mwingine akiona achukue na akaridhika akakinaika na maelezo ya wale wenye kusema kwamba hii taswira fotografi inaingia kwenye illa kwa sababu ndani yake kuna ashaddu mudahata li khalqillah, sawa, amefuata fahamu na jitihada za maulama. Na wengine wanaona kwamba hii ni halali kwa sababu haingii katika illa ya mudahat khalqillah, na wao wamefuata fahamu na jitihada za maulama. Aina al-ishkal, ishkali iko wapi? Na hii ndio insafu ambayo inatakiwa ifanyike kwenye masaili haya ijtihadi. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, masailul ijtihadi man amila fiha biqawli ba'd al-ulama'i lam yunkar alayhi wa lam yuhjam. Maneno haya tumeyasoma jana. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema masailul ijtihad, masaili ambayo ndani yake una jitihada, alkhilafu fiha sa'iq. Mfano masala hii ya at-taswir fotografi, je, masala hii haditha fi hadha al-asr inaingia katika illa au haingii? Wengine wakaingiza kwa fahamu zao, wengine hawakuingiza kwa fahamu zao, kwa sababu ni majali ya jitihada na kuleta rai zao na fahamu zao. Masail kama haya Ibn Taymiyyah anasema man amila fiha biqauli ba'd al-ulamai, atakayefanyia kazi ndani yake kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Wewe umefanyia kazi baadhi ya ulama, imma wale ambao wanaharamisha kwa kutizama alfadh al-amma alwarida an nabii sallallahu alayhi wasallam walam yanzuru ila ma'na an-nahy wa illati an-nahy, wao hawakutizama kabisa illa, umefuata fahamu zao na maneno yao baadhi ya maulama, na wengine wakafata wale wanaoharamisha kwa kuziingiza Taswiri za photography katika illatu nahi kwamba ni ashaddu mudahata lilkhilqa, sawa. Wengine wakahalalisha kwa sababu hawaziingizi katika illatu nahi, wakaridhika na maneno hayo, wakaona kwa maneno hayo na fahamu zao zinaingia akilini, fahamu za hao maulama na jitihada yao ndio inaingia kwenye akili zao, wakatosheka na maukufi yao, wakaona ni halali, hasa hasa ikiwa kuna haja, ikiwa kuna manufaa ya da'wa, kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna. Masailul ijtihadi man amila fiha biqauli baadhi alulama, masaili haya jitihada ambayo khilafu yake ndani yake ni sa'i, khilafu yake ni qawi, ni majali ya wanaochuoni kujitahidi na kuleta fahamu zao, atakaifanyia kazi ndani yake kauli ya baadhi ya maulama, lam yunkar alayhi, hadha huwa aladl wa hadha huwa alinsaf. Hii ndio uadilifu na hii ndio insaf. Angalia maneno ya maulama, muhaqiqu hadhihi al-umma Ibn Taymiyyah rahimahullah, huyu anaifanyia kazi kauli ya baadhi ya ulama kwenye masail ijtihad, lam yunkar alayhi, hakemewi. Umetoa wapi ujasiri wa kukemea watu katika masaili haya, masail ijtihadia? Na hili ni gonjwa kama nilivyosema, hili gonjwa lazima lisafishwe, lazima liweke sawa. Hii ndio mushkila tuna al'an. Mushkila wetu hivi sasa ni hii, hasa hasa katika hii da'wa yetu. Kuna watu wana afkaru jamida, wana fikra zenye jumud, fikra zao hazikui, wanakariri mambo. Masaili haya ni masaili yako wazi, maulama wameeleza. Unasemaje maneno kwamba mnavuruga watu? Haya maneno ambayo hayana kima. Kama ikiwa wanavuruga watu basi ni maulama, sio sisi. Wenye kuvuruga watu ni maulama, kwa maneno yako ni maulama ndio wenye kuvuruga watu, kwa sababu sisi tumefata kauli baadhi ya ulama katika masala hii, au hawa hawana haki ya kufatwa? Ameleta watu mambo ambayo hajazoea, ni maneno ambayo la yutafatu ilayhi. Masailu lijtihadi man amila fiha biqauli baadhi alulama lam yunkar alayhi, hakemewi wa lam yuhjar. Mtu akizingatia vizuri haya maneno ambayo naeleza, na mimi ni kazi yangu kuwasilisha, kusana kuwasilisha, lakini fil haqiqa fadla zinarejea kwa maulama na wale mashaka zetu ambao wametufundisha na kutuelekeza masail haya. Kwa hiyo mpaka hapo nimeijibu nukta hii kwa hoja mbili kubwa. Hoja ya kwanza ya tafsiri, tafsiri ambayo ndani yake inabainika kwamba hawa maulama waliohalalisha hawajakhalifu nas, na kama ikiwa tutawazingatia wamekhalifu nas, basi yeye ndo ambaye amekhalifu nas kama tulivyoeleza, na vile vile kwa kuzingatia mfano huu ambao uko wazi wa kutofautiana masahaba ridwanullahi alayhi katika fahamu na wakajitahidi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotajiwa akaamiliana nao kwa kutowafanyia inkar yoyote miongoni mwao, na hii ndio haki, na haya ndio maneno ambayo wanayotaja na kueleza alulama katika at-taamul ma'a al-masail al-khilafiyya al-ijtihadiyya. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi waja wake katika haki na atupe tawfik ya kuifata haki na atupe tawfiki ya kuepuka batil, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.